Nimepita leo asubuhi wakati naenda Busekera na hesabu mageti mpaka hapa kwenu yako manne. Maanake ukipitisha udaga umepigwa, umepigwa, sio? Ukipitisha dagaa, nyie si wafugaji wavuvi, utapitisha bure, umeliwa. Ukipitisha mahindi umenyonyolewa, watu hivi hivi. Ukipitisha maembe wanakuacha hivi hivi. Ukipitisha nyanya watakuacha hivi hivi. Haya mageti, akipitisha mtu magunia ya sukari anasimamishwa. Akipitisha lori limejaa nguo anasimamishwa. Akipitisha ngano anasimamishwa. Wanaosimamishwa ni nyie. Wanaosimamishwa ni nyie ili mpunguziwe hela. Kwa sababu ya nini? Ugonjwa ni nini? Serikali. Ugonjwa ni mfumo wa utawala. Usipotibu huo ugonjwa, hizi dalili zake hizi hutaweza kuziondoa. Ili uondoe homa ya malaria, inabidi utibu chanzo cha malaria. Chanzo cha malaria sio homa. Chanzo cha malaria ni wale wadudu wanaoingizwa mwilini mwako na mbu. Mnanifahamu? Kwa hiyo na sisi vile vile tukitaka kumaliza haya matatizo yetu, lazima tutibu chanya wananchi wananyonywa. Mnanielewa? Na unafanya wananchi wananyonywa kwa sababu gani? Unaruhusu watu ambao sio wa kwenu kufanya maamuzi ya mambo yote haya yanayowaumizeni. Kama nilivyowatolea mfano hawa ambao wanawaumizeni, lakini wala huwa hamwafikirii kabisa. Fikiria katika kijiji cha Kigera Etuma, kuna mtu anaitwa mtendaji wa kijiji, au sio? Kati ya mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, nani ndio mwenye madaraka hapa? Nani ndio bosi wa kijiji hiki? Mwenyekiti. Kwa hiyo bosi ni nani? Mtendaji, au sio? Mtendaji mnamchagua, mnajua anakotoka, mnamuomba, analetwa hapa na kuja kuwa bosi wenu, hamjui alikotoka, hamjamuomba, hamumjui, pengine sio wa kabila lenu, hajui mila zenu, hajui shida zenu, anakuja kuwa bosi hapa. Mtakuwa salama? Twende kwenye kata, twende kwenye kata. Kuna mtu anaitwa Weo, anaitwa Weo, mtendaji, afisa mtendaji wa kata. Simesema mna diwani? Kati ya diwani na mtendaji wa kata, nani ni bosi? Diwani atakuandikia barua ya dhamana? Diwani ataletwa kuja kuwatawala tu. Ataacha kuwanyonya, ataacha kukusanya michango, mtakuwa salama? Baba, mbona umechoka? Baba yangu hapa unaona. Sasa wewe wa kwetu kweli, wewe wa jimboni kwangu. Asante. Dumunyi ni jimboni kwangu. Mimi nilibatizwa Dumunyi. Sawa sawa. Ilikuwa parokia yangu miaka ile. Amina. Sasa kwa hiyo kwenye kata ya Nyakatende bosi ni Weo, afisa mtendaji wa kata. Hamjamchagua, hamjui ametoka wapi, ameletwa hapa kwa nini, ndiye anayeamua mlipe michango.
Na ndiye anayeikusanya kwa migambo. Nanielewa? Twende kwenye ngazi ya jimbo na wilaya. Wilaya ni Musoma vijijini, au sio? Na jimbo ni Musoma vijijini, au sio? Kuna mtu pale kwenye halmashauri, kwenye wilaya anaitwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya. Mkurugenzi. Sawa sawa? Mnamfahamu? Si mnajua kuna mkurugenzi? Kati ya mkurugenzi na Profesa Muhongo, nani ana madaraka? Nani ni bosi? Nani anayeshikilia mahela yote ya wilaya hii na kuyala? Nani anayeamua daraja lijengwe au lisijengwe? Nani anayesaini hela itoke au isitoke? Mkurugenzi. Mmemchagua? Mnafahamu alikotoka? Mnafahamu kwa nini ameletwa hapa? Lakini hela yenu yote inayotengwa bungeni anaisimamia yeye. Akiila kama wanavyozila, hamwezi mkamuondoa kwa sababu hamjamweka pale. Mtakuwa salama? Mnaona matatizo ya nini? Serikali. Sawa sawa. Na mifano ni mingi. Fikiria tu, fikiria tu. Nani anayeamua walimu wanaokuja kwenye hii shule? Si kuna shule hapa mahali? Shule si ya kwenu? Nani anayeamua nani awe mwalimu mkuu hapa? Serikali ina watu, mkurugenzi, sio mbunge, sio diwani, sio watu mnaodai au wanaodai. Najua ya Kigera Etuma amewahi kufika hapa? Anawaleteni mkurugenzi, anakuja kuamua mambo makubwa na madogo yanayohusu maisha yenu, yanayowaumizeni. Nyie wananchi mna madaraka wapi? Hebu jifikirie, mna madaraka wapi? Kwa watu mkipigwa hivi mnakwenda hivi, mkipigwa hivi mnarudi hivi, mkipigwa utosi mnakaa chini. Mnanielewa? Maisha yenu yatakuwa salama? Mambo yenu yataenda vizuri? Maji yatapatikana? Madawa hospitalini? Kwa hiyo nimalizie na nimalizie hivi. Hiki tunachokiita serikali kimetengenezewa utaratibu kwenye katiba ya nchi. Mnaposikia sisi Chadema tunasema jamani, tunataka katiba mpya, maana yake tunataka turekebishe haya, tubadilishe haya, tuondoe haya, tuondoe huu utaratibu ambao nyie wananchi hamna mamlaka yoyote na maisha yenu, hamna mamlaka yoyote na mali zenu. Tunataka utaratibu wa serikali ambao mambo yanayohusu Kigera Etuma yataamuliwa na wananchi wa Kigera Etuma. Kama kutakuwa na mtu anaitwa kiongozi hapa, awe ametokana na kura za wananchi wa hapa. Mnanielewa? Yote hiyo inahitaji kubadilisha mfumo wa utawala, inahitaji kubadilisha serikali. Mnanifahamu? Ndio maana katika hii safari hii, katika hii ziara iliyotuleta hapa leo, tunasema Katiba mpya ili tutibu huu ugonjwa unaosababisha matatizo yote ambayo mmeyasema. Tusipoutibu huo ugonjwa, tusiporekebisha mfumo wa utawala, mfumo wa kiserikali, matatizo haya hayatatatulika. Hayatatatulika hata waje malaika. Nanielewa? Katiba yetu inalinda wahalifu. Katiba yetu inalinda kwamba hao Waarabu watatusaidia kutunza misitu yetu ekari milioni 80, milioni. Mnanielewa? Sasa sio misitu